Unaweza kusema hii ni habari njema kuhusu kuanza rasmi kwa mtifuano wa kuwania ubosi wa kanda nne kati ya 10 za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika kanda hizo tayari wagombea wameshaanza kuchukua fomu na wengine wanajiandaa kufanya hivyo kabla ya dirisha kufungwa ifikapo Aprili 22 ya mwaka 2024. Hii inaelezwa kuwa ni hatua muhimu katika mchakato wa demokrasia wa chama na Watanzania wengi wanatarajia kuona ushindi wa heshima na uwazi. Uchaguzi wa kanda nne za Victoria, Nyasa, Serengeti na Magharibi za Chadema unatarajiwa kufanyika Mei mwaka huu. Kanda hizo zinaundwa na mikoa ya Katavi, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu, Kagera, Tabora, Kigoma na Mara. Hata hivyo, duru za siasa zinaeleza mchuano mkali unatarajiwa kuwa katika kanda ya Nyasa ambako mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mchungaji Peter Msigwa anatetea nafasi hiyo na atachuana na mbunge wa zamani wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Mchuano huo unanoga zaidi baada ya makada wanne wa Chadema kutoka mikoa mitatu nao kujipanga kuchukulia fomu Mchungaji Msigwa, wakilenga kumwezesha kutetea nafasi hiyo kwa miaka 5 mingine. Taarifa ambazo Mwananchi Digital imezipata, fomu ya Msigwa imechukuliwa jana Aprili 16 ya mwaka 2024 katika ofisi za kanda za Chadema zilizopo mkoani Mbeya. Kisha leo Aprili 17 atapelekewa mbunge huyo wa zamani wa Iringa mjini. Mwananchi ilimtafuta mratibu wa mchakato huo Christina Kananda aliyesema wameamua kumchukulia fomu Msigwa kutokana na utendaji bora aliofanya ndani ya miaka 5 ya kuiongoza kanda hiyo. Kananda amesema Mchungaji Msigwa ameweza kanda ya Nyasa kwa kuhakikisha anajenga chama hicho kwa kufanya ziara katika majimbo 31 yaliyopo katika kanda yenye mikoa mitano. Akizungumza na Mwananchi Digital kuhusu kupelekewa fomu leo Aprili 17, mjumbe huyo wa kamati kuu amesema hatua hiyo inaonyesha mapenzi makubwa kwake na imani walioonyesha makada hao dhidi yake. Kwa upande wake Sugu amesema ndani ya siku zijazo atachukua fomu kuwania nafasi hiyo kabla ya dirisha la uchukuaji na urejeshaji fomu wa mchakato huo kufungwa Aprili 22.